Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha ma istata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah. Kusema kweli, nitakariri na nitaongeza yale aliyozungumza ndugu yangu Sheikh Mustafa. Hapa mimi ni mdogo wenu kiilmu, kimakamu, kizote, si wa kuzungumza. Na uzuri wa zile semina za maduati ni kwamba kupatikane ushirikiano baina ya pande zote mbili, kwa sababu nyinyi si wanafunzi mmekuja kutusikiliza sisi kama walimu, la, bali nyinyi ni wenzetu katika majali ya da'wa, bali wengi wenu mnatushinda katika majali ama sekta kama hii. Lakini ni mawili matatu ambayo kwamba huwa twadhani baadhi yetu kwamba huenda akawa ni yenye kunufaisha jamii, na nitafurahi zaidi kila kukiwa na interaction, kila kukiwa na musharaka kutoka kwenu, munisahibishe, munielekeze ikiwa nitakuwa ni mwenye kuanguka kokote kule. Mada yangu haitakuwa ndefu na wakati niliopewa na shetani mwingi. Nataka kuzungumzia kuhusu jambo ambalo kwamba baadhi ya ndugu zetu waliokuja Nairobi kutoka Tororo watakuwa wanafahamu suala kama hili, masala ya tahawulat, kubadilika zama na kubadilika hali na kubadilika watu na kubadilika zile fitna. Na kawaida kila zama zikienda huwa ni shari kuliko ile zama iliyopita. Kila zama kama ilivyokuja kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila zama zikipita huwa ni shari zaidi kuliko zama iliyopita. Yaani mwaka 2018 ilikuwa ni sahali kwetu sisi kuliko mwaka 2019. Usijipime wewe kama Hamza, pesa zako zinzidi, mali yako yanzidi, la. Pima umma hali inavyozoroteka, pima umma hali ufisadi na fitna na uchafu inavyozidi na inavyokithiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tutashangaa sasa hivi utakuta wanaume na wanawake barabarani bila kuona haya, na kila wakati ukienda ile haya huzidi kutoka kwa wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia itafika wakati watu wawili, binti na kijana, watakuwa ni wenye kufanya zinaa mbele ya mlango wako, usiweze kuwaambia ondokeni, uambie tu nipishie njia na mimi nitoke. Utakuwa wewe unawaomba ruhusa wale wache waendelee na shughuli, waambie tafadhali nataka kupita, naomba wewe endeleeni, lakini wacha mimi nipite. Hiyo itafika, na dalili kwamba itafika ni kwamba hali tuliokuwa ndani yake sahihi ya ukosefu haya, ya kuenea ufisadi na kuenea uchafu. Hii ni marhala ama hii ni hali ambayo kwamba ipo na inahitaji suluhisho kutoka kwetu sisi. Na hali nyingine ni taqallubul afkar wa tahawulul ara, kubadilika fikra na kubadilika rai na kubadilika madhehebu, na kila kukicha hutokea dhehebu pia, kila kukicha hutokea fikra mpya. Tupo utajikuta wewe ulikuwa kwenye dhehebu fulani, ama mji wetu huu ulikuwa ni madhehebu fulani, kesho unakuja madhehebu mengine, inafanya ushindani ndani ya ile sehemu ili kutoa fikra za madhehebu iliyokuwa hapo, au achana na madhehebu, kuje fikra za uvundifu wa dini ambayo kwamba fikra hiyo ni mbaya zaidi kuliko hata madhehebu hayo yaliokuja. Waje watu, mtu akija aje akwambie kwamba hii Qurani hii yenyewe iko na matata, kuna aya fulani haziko sawa, na kuletea na ushahidi. Mtu aje akwambie mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume alikuwa akipiga piga watu, ua, kanyaga, kata, chinja.
Yeye kazi yake ni kumwaga damu na atakuletea na dalili. Hizi ni fitna zipo, sawa, zimefika hazikufika, ziko njiani. Au mtu aje akwambie masahaba ni masahaba, lakini kuna wengine. Wajua zile fitna huanza vipi? Huanza kwa mmoja, kisha baada nyingine, baada nyingine. Atakuja leo akwambie Sahih Bukhari hii si yote sahihi. Kwa nini? Kwa sababu kuna Sayyidina Abu Huraira kuna maneno kuhusu huyu sahaba. Kisha kwa hivyo sasa yeye hamu yake akwambia, mimi sipingi Sahih Bukhari, napinga tu Abu Huraira. Leo ni Abu Huraira, kesho ni Abu Bakr Siddiq, kesho kutwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukikubali leo kuingiliwa kwa Abu Huraira, usishangae kesho ukakubali kuingiliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Kwa hivyo wenyewe wasema idrib ala alhadid wa hiya hami, piga kile chuma kikiwa ni kimoto. Kile chuma ukikipiga ni kimoto kitanyoka, lakini ukiwa umekiacha kikapata baridi, basi ni ngumu kufanyaje kukibadilisha. Na kadhalika zile fikra ukizipiga zikiwa ni moto bado hazijakomaa katika fikra ya mtu, ni rahisi kuzitoa. Lakini ikiwa ishakita mizizi, akawa ule mtu amekinaika na ile fikra, isitosha akawa na mali amechotewa, basi ndugu yangu utakuwa utaongea, lakini utakuwa uzungumzisha ukuta. Ule mmoja asema laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi, utakuwa umesikilizisha ikiwa umemzungumzisha mtu alikuwa hai, lakini hana uhai yule ambaye kwamba unamzungumzisha wewe. Unamwambia toka, madhehebu hii si sawa, fikra hizi si sawa, yeye aona kuna pesa hizo zaje. Sasa tutaweza kusaidiana kweli? Hatuwezi kusaidiana. Kwa hivyo tuko katika zama kila kitu kinabadilika, fikra zinabadilika. Leo uko kwenye msimamo, kesho ujiona kwenye msimamo mwingine tofauti. Nini ambao kwamba itaweza kutukinga sisi na hizi fikra potofu ambazo kwamba zimekuja kutuingilia katika miji yetu, kutuharibia manhaji yetu ya Ahlus Sunna wal Jamaa? Kuna fiqhi inatambulika kama fiqhu al-hasana. Fiqhu al-hasana hii kwa lugha ya sasa ni fiqhi ya kuprotect watu. Kwa lugha ya sasa, wewe ukiwa ni diplomasia utapewa diplomatic passport. Diplomatic passport. Diplomatic passport nikipita nayo mimi hapa airport, yule askari haruhusiwi kuangalia ile begi langu. Ile begi langu afanyaje? Haruhusiwi kuangalia. Naweza pitisha nitakachotaka kupitisha, na nikishikwa, siku ikitokea nikashikwa, sifai kuhukumiwa hapa mimi, sifai kuguswa hapa mimi, niko na protection, nimelindwa hata kama nitakosea. Tupo. Hii ni fikra ya kimagharibi katika kuhifadhi uchafu wao. Yule maanake zile embassy zote zilioko huwa zina kazi, haziko tu hapa mashallah zikuhudumikie wewe zikupe visa, la, zina kazi zafanya hapa. Na zile begi zikipita zapita na kazi, zapita na vyombo. Utaona watu wankuja ni NGO za kuhudumikia watu, za kusaidia watu, hujui wanayofanya mengine. Hapa leo mchana wanakuchimbia kisima, kesho usiku wanafukua dhahabu zako. Wewe washukuru Mungu uliletewa kisima, alhamdulillah. Hii ni protection yao walioitukua ili kuhifadhi uchafu wao. Sisi katika dini tuko na nini? Sisi katika dini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama amewapatia watu titles, amewapatia watu kadhaa sifa, amewapatia watu kadhaa protection. Wale watu ndio wale ambao kwamba wataipokea hii dini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kutufikishia sisi. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yarithu hadha alilma min kulli khalafin uduluhu yanfuna anhu tahrifa alghalina wa intihala almubtilina wa ta'wila aljahilina. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili hii dini ihifadhike, kama alivyosema Mola kwamba inna nahnu nazzalna dhikra Inna lahu lahafidhun. Allah asema sisi ndio tumeshukisha Qur'an. Qur'ani si alfadhi zinazosomwa peke yake, la, manhaji ya Qur'ani, mfumo wa Qur'ani katika maisha. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mola amechukua jukumu la kuhifadhi ile Qur'ani, na ile ile Qur'ani ihifadhike ifike mpaka kwetu sisi kwa namna ile ile iliyotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima kuwe na kazi ambayo kwamba itafanyika ya kuihifadhi ile Qur'an. Kwa hivyo Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, yarithu hadha alilma, ataipokea elimu kama hii min kulli khalafin, katika kila khalaf. Khalaf ni opposite ya salaf. Salaf ni waliotangulia, khalaf ni watakao kuja, wanaorithi wale watu. Ndio wale wamwambia ni'ma alkhalafu li khairi salaf, ni'ma alkhalaf li khairi salaf, yani alokuja mwema baada ya waliotangulia wema. Kwa hivyo Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, hii elimu itapokewa na katika kila khalaf itapokewa na watu ambao kwamba ndio waadilifu ndani yake. Ina maana katika zama zozote zile hakutakosekana watu waadilifu, watu ambao kwamba uadilifu si uadilifu huu wa madhhar, la, uadilifu katika kupokea dini na kupokeza dini, uadilifu katika kupokea dini na kupokeza dini.
Umepata wewe mwenyewe Mehmet Darwish Nimepata yule kijana msomaji. Usiende uko naye.
Kuna mtu atakuwa amepokea ile dini na amepokea zile Qur'ani, amepokea zile hadithi, lakini haziungani na fikra zake. Kwa hivyo atakupatia kipande kidogo tu ambacho kwamba chake yeye cha muunga yeye mkono. Maliza aya, hii tosha, hii inakutosha yeye. Mtu aje kuambia bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha katika Qur'ani, fawailun lilmusallin, ole wao watakaoswali. Yuko kwa yeye haswali, hamu yake na kupatia dalili katika Qur'ani kwamba wale wanaoswali watakwenda motoni. Lakini maliza aya ni gani hao? Alladhina hum an salatihim sahun. Kwa hivyo udul ni watu ambao kwamba ni zile awiya, ni zile vyombo ambavyo kwamba vitapokea elimu kwa namna inayotakikana, vikafikisha kwa watakaokuja kwa namna inayotakikana, kwa uadilifu, kwa uaminifu, bila ya kuficha chochote katika dini yetu, kwa sababu sisi katika dini hatuna tunachokificha. Dini yetu iko very clear, transparent, anayetaka ataiona vile ilivyo. Hakuna tunachokiogopa, hakuna tunachokificha, kwa sababu hatuna kibaya katika dini yetu na hatuna cha makosa katika dini yetu. Kwa hivyo katika Mtume kusema kwake anasema yarithu hadha alilma min kulli khalafin uduluhum, taipokea hii elimu katika kila khalaf wale ambao kwamba ni waadilifu wao. Hawa kazi yao nini? Asema yanfuna anhu tahrifa alghalina, kazi yao ni kukanusha ule uharibifu unaofanywa na wale wenye kuvuka mipaka. Kuna watu wakisoma hadithi na kusoma aya, they are very extreme in understanding any hadith. Sasa hawa waadilifu kazi yao ni kukanusha ufahamu mbovu wa wale ambao kwamba ni very extreme katika kuelewa hadithi, wanaelewa sivyo inavyotakikana. Wantihala almubtilina, na wale wafisadi ambao kwamba hukagua kagua katika hadithi yale ambao kwamba yanawafaa wao, wakawacha ya ukweli na ya sawa. Wa ta'wil aljahilina, na zile tafsiri za watu wajinga wanaotaka kunusuru madhehebu yao kwa kutafsiri Qur'ani tafsiri potofu, kwa kutafsiri hadithi tafsiri potofu. Kwa hivyo hao wote ni watu watakuwepo, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam. Na ili hawa watu wasiwe na sehemu katika jamii, ili hawa watu washindwe katika jamii, lazima kupatikane udul, lazima kupatikane waadilifu katika kupokea na kupokeza elimu. Ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alitambua kwamba zama zake kutakuja na fitna. Akifariki yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja na fitna, na akasema Mtume, man naja min thalathatin faqad naja, yule ambaye kwamba atakayeokoka, atakayeepukika, atakayekuwa mbali, atakayesalimika na mambo matatu, basi atakuwa ameokoka. Akasema mauti wa mautu alkhalifati almustabir wad-dajjal, kufa kwangu na kwa kufa na khalifa ambaye ni mwenye subra na Dajjal. Haya mambo matatu ukiweza kusalimika nayo, basi utasalimika katika fitna yote nyingine. Tunasema mauti, kufa kwangu. Je, Kwa Mtume ni fitna? Naam, ni fitna. Kuna watu wameanguka katika fitna kama ile, na kuna watu wameokoka wamefaulu, na kuna watu hawakuwepo wakati ule, lakini saa hii wameanguka katika fitna ile. Waweza kuwa haupo wakati ule wewe. Mtume amfariki miaka karne 4, 14 sasa, sio 100 1400 years zimepita, wewe hukuwepo, lakini saa hii ukawa umeanguka kwenye fitna ile. Vipi? Ni pale wewe utakuwa utaongea maneno yasiokuwa ya sawa kuhusiana na kufa kwa Mtume na zile fitna zilizofanyika baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe uko saa hii, zama hizi, challenges that we have or we are facing at this century, are they the same challenges that they were facing? No. They were facing different challenges. Sisi tuko na challenges zingine, lakini wewe uko zama hizi unaweza kusema wale Abu Bakar alinyang'anya Ali khilafa, kisha tumrejeshee, tumfufue Ali sahihi, tumpatie khilafa. Abu Bakar amemdhulumu Fatima, Abu Bakar amenyang'anya, amefanya. Wewe uko zama hizi na fitna zilifanyaje? Zilifanyika kitambo, kuna waliookoka na kuna waliosalimika. Vipi wewe uruhusu nafsi yako saa hii, zama hizi, uingie katika fitna ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuhimiza tuokoke nazo, tuwe mbali nazo? Kwa hivyo fitna zile, kuna watu ambao kwamba wataingia ndani yake, na haya kama hayajafika basi yako njiani. Hakuna vita vikubwa vitakazokuja kama vita vya watu wakija watukane masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo watakaookoka kutokana na fitna hizi tatu, ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufa kwa Sayyidina Uthman ni fitna, bal awwalu fitnati ummati Uthman ibn Affan. Fitna ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni itakuwa ni Uthman ibn Affan. Sayyidina Uthman amefariki, lakini fitna mpaka sasa ipo. Kuna waliosalimika na kuna walioanguka ndani yake, na kuna watu mpaka sasa huanguka ndani yake. Ile fitna si lazima itokee Tororo. Mfano, kumtokea fujo Nairobi, kukauliwa watu, huko kwenye TV news umewasha saa 1 unatazama fulani kamuua fulani Islamu, huko pale sema astahiki yule, si wale kina fulani wastahiki wapi, wafilie mbali. Umeshiriki wewe, uko huku Tororo, umeingia kwenye fitna, iko wapi? Nairobi. Yoyote Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote akasema atakayeshiriki katika kuua damu ya Muislamu mwenzake, basi na yeye pia atapata dhambi kama yule alomuua. Hata sema hata kwa kusema a half a word, muue, uktul, kill, kwa ukisema kill peke yake umeshiriki katika kumwaga damu ya yule, ukiwa uko wapi? Mbali na ile fitna. Kwa hivyo zile fitna lazima tuzitambue ndio tuweze kuepuka nazo. Sasa zile hasana alizozitoa Mtume, zile protection alizozitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alijua kutakuja na watu hawana adabu, watakuwa kazi yao wao ni kuangalia masahaba na kuwaangusha. Wajua hakuna jambo zito ama jambo lenye kuangamiza umma kama kuvunja role model zao. If you don't have a role model, you are nothing. Kama huna role model, wewe si kitu. Sisi we are living now, we are preaching, we are doing everything because we have role models. Ndio tunawafuata. Sote tuangalia wapi? Tuangalia masahaba, tuangalia Mtume sasa, tutakuwa kama wao. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lakini akija mtu akikuanza kumzungumza Abu Huraira ukakubali, pa role model wa kwanza huyo ashaanguka. Akaanza kuzungumza kuhusu makhalifa wanne, role models washaika. Kesho utakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utabaki wewe huna mbele huna nyuma, hujui uelekea. Yule mtoto nyumbani kama wewe si role model yake, basi atatoka nyumbani akae hana raha na wewe, akikaa lazima basi tu. Lakini ukiangalia akizungumza na watoto wenzake, mimi nataka kuwa kama babangu, kwa sababu ni role model kwake yeye. Nataka kuwa kama mwalimu wangu, nataka kuwa kama imamu wangu, wa hakadha. Hizi hasana alizozitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizigawanya kwa namna tatu. Kuna hasana amewapatia watu as individuals, na kuna hasana amepatia majumua groups, As groups, as an NGOs, whatever you can call it, as organization, as a family. Umefahamu? Ni hasana tofauti. Sema family fulani wako sawa. Na kuna hasana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawapatia marahil, zile stages tunazoishi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Marhala ile ya kwanza alikuwa yeye, marhala ya makhalifa, marhala ya baada yake khilafa al-Umawiya, mpaka marhala yetu hii tulikuwa ndani yake. Ni zipi hizi hasana za individuals? Ni pale Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamzungumzia mmoja katika masahaba zake, ampatie kama sisi tunatafuta certificate of recommendation, sio? When you apply for any job, they ask you for not a CV,
Recommendation. Recommendation.
recommendation. At least unakuja kwa Ustadh Ali, bwana niandikie certificate of recommendation, mimi mkazi wa Tororo hapa, mtaa wako, nataka kwenda kazi. Yule hapati kazi mpaka Sheikh Ali amwandikie recommendation kwamba huyu kijana tunamjua, discipline, anaswali na sisi, unamtakasa yule kijana kwa lugha ya Kiswahili. Tamam. Mtume alitoa recommendations kadhaa, na recommendations za Mtume si kama za Sheikh Ali, Mungu akuhifadhi, lakini si kama za Sheikh Ali.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Sheikh Ali ni binadamu. Leo huyu akija vizuri atampokea vizuri, akija vibaya atapokea vibaya, lakini Mtume la yantiqu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatoi kwa maneno kwa hawa yake.
Sallallahu
Ah, huyu amevaa fresh leo, ah, he's a discipline, anampatia tick la. Ama huyu amenikunjia leo, atamla. Anatoa kwa kuwa ni Mungu ndio subhanahu wa ta'ala amefanyaje, ametoa, ni wahi imekuja, maneno ya Mtume ni wahi.
sallallahu
Kwa hivyo zile recommendation zake ni wahi, hazina namna, hakuna namna utaweza kuzipinga. Kwa hivyo alikuwa na watu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa recommend, na akisha recommend mtu kama yule, nini maana ya hasana sasa katika hapo? Je, maana yake yule mtu hatofanya madhambi tena? La. Je, ina maana yule mtu hatoanguka popote? La. Maana yake ni kwamba yule mtu atakwisha na mwisho mwema, atapata husnul khatima pamoja na makosa yoyote ambayo kwamba kama kibinadamu huweza akakosea.
Allah biha.
Kama kibinadamu, masahaba ridwanullahi alaihim ajma'ina si maasumuna, hawajakuwa mbali na madhambi, la. Si kwamba ati hawawezi kufanya madhambi, la, wamehifadhiwa. Hata mtu akiteleza, hakika yule mtu ambaye kwamba protection atakufa kifo chema. Tuko pamoja? Mfano, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekaa katika kikao na masahaba, akaona mtu anaingia, akakaa na kwamba masahaba, yadkhulu min hadha albab rajul min ahli aljanna, hapo kutaingia mtu katika watu wa peponi. Tuko hai, kutaingia mtu katika watu wa peponi. Akaingia mtu katika masahaba. Siku ya pili kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ataingia mtu katika watu wa peponi, anaingia yule yule mtu tena. Siku ya tatu anasema ataingia mtu katika watu wa peponi, anaingia yule yule mtu tena. Yule mtu aitwa Ukasha katika riwaya. Sasa pale Mtume kusema vile, akawa yule mtu imeswadiki kwake yeye kwamba atakuwa ni katika watu wa peponi, ina maana yule mtu ataishi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwezi akateleza kama binadamu, si mtume. Mitume peke yake ndio hawaingii, hawafanyi makosa, lakini yule mtu hakika ataingia wapi? Ataingia peponi, hata kama atakosea, hakika ataingia wapi? Peponi. Hakika atakuwa na mwisho mwema. Mimi na wewe tunao mwisho mwema, tumepewa recommendation kama hiyo. Sasa mimi na wewe haturuhusiwi kumwingilia yule mtu, kwa sababu yule mtu tayari ameshachukua certificate, anaingia, ako na kadi ya kuingia katika pepo tayari. Akifika tu nani Ukasha, basi wewe ingia. Hata kama wewe hapa duniani sasa hivi utakuja kumsema Ukasha alikuwa hivi alikuwa hivi, yako wewe utakaa nayo mwenyewe fika, haikusaidii chochote, moja kwa moja utaingia peponi. Kwa hivyo hiyo ni hasana ya watu. Mfano mwingine, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimbashiria pepo Saidina Abubakar radhiallahu anhu warda, aya bali ndiyo sahaba pekee ambao kwamba imekuja nasi katika Qur'ani kuthibitisha usuhuba Aliposema Mola Subhanahu wa Ta'ala, thani yathnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana.
Mwenye mwenyewe Kiswahili kizuri
Mola anamwambia Mtume, anasema Mola anasema pindi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwambia rafiki yake, Mtume ashasema kwamba Mola ashasema kwamba Abubakar rafiki yake Mtume, ni sahaba wake Mtume.
usije kama kuchanganyikiwa hivyo
Wewe ukija leo ukasema Abubakar bana amedhulumu kadhaa, amenyang'anya kadhaa, amefanya kadhaa, let's assume ni kweli, to assume, eh? Let's assume ni kweli amefanya. Mwisho wa Abubakar atakwenda wapi? Mwisho wa Abubakar ni nani? Hakuna protection, ako na kadi ya kuingia peponi, ako na authority ya kufanya kadha wa kadha, ameshapewa tayari yeye. Hakuna namna venye utamtoa peponi wewe. Ukienda siku ya Kiyama uje ushike mataa ya Abubakar bana amemdhulumu Ali, mtoe peponi, utatoka wewe, ni kama utaingia tu basi. Kwanza la tahzan Allah maana amepewa nas sarih kwamba huyu ni mtu wa peponi, na kadhalika masahaba wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku anatoka anajua kwamba kutakuja watu wavundifu, watu ambao kwamba watakuja kuzungumza masahaba zake. Akasema, la tasubbu ashabi, msitukane masahaba zangu, fa innahu law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban ma balagha muddahu au nasifa, msitukane masahaba zangu, hakika mtu mmoja wenu lau atatoa kiwango cha jabali la Uhud dhahabu, lile jabali la Uhud lote lile. Taban kuna wenzetu ambao wamewahi kufika Madina wakaona jabali la Uhud, lile jabali lote. Leo wewe utakuwa na dhahabu kwa kiasi cha lile jabali ukatoa kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hutafika kiwango cha sahaba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata sio kiwango, hata kiwango kichache cha sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukitaarad watu kama wale utakuwa umejiangusha mwenyewe, umejitakia mwenyewe kuangamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ametoka, anaona masahaba wanamzungumza Sayyidina Abubakar, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Mtume akamwambia, utrukuni sahibi, bwana niachieni mimi huyu rafiki yangu, haiwahusu. Haiwahusu. Ni kama vipi leo wewe ukampenda mtoto wako sana, akaja jirani wa kwanza, wa pili, wa tatu, umma jirani wote katika boma wankuja wamlalamikia mtoto wako, ukaona mtoto wampenda, ukasema hebu mwateni huyu mwanangu wangu mimi, anitese afanye atakavyo, haiwahusu. Sasa ukishangaa hakuhusu wewe, umemwingilia tena yani. Mtume akwambia mwatieni Abubakar, haiwahusu wangu mimi, rafiki yangu. Kwa nini? Kwa sababu ameniamini pindi watu hawakuniamini, ameninusuru, amenisaidia. Mtume anamtakasa Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu waarda, na Mtume azungumza kwa hawa yake, si kwamba amempenda Abubakar akazungumza, la. Basi utakuwa wewe unasema Mtume ni mwongo, utakuwa Mtume ni mjinga, alidanganya na Abubakar. Ikiwa si mtume tena, basi Mungu ikiwa hawezi kumprotect, maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam siku wale Mayahudi wa Madina walipotaka kumkhalifu Mtume, wakataka kumfanyia vitimbi, wakashirikiana na Makuraishi katika vita. Mtume alipewa wahi kwamba wale jamaa wa kufanya vitimbi, kina Banu Nadhir, kina nani, wote hao Mayahudi kufanya vitimbi, ndio pale ikaja fikra ya Khandaq kuchimbwa, ndio pale Mtume akaenda kwa Banu Nadhir, Sayyidina Ali bin Talib akatumwa, akawatoa wote, wakauliwa wote. Ilikuwa hakuna habari za ukweli, ni wahi imekuja kutoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni hasana ya tawala. Mtume ni nyingi, ni wengi. Soma katika saira uone vipi Mtume amemtakasa Umar, uone vipi Mtume amemtakasa Uthman, Ali na wengine katika masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika al-ashara al-mubashirin fi janna, hao wote wametakaswa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wako na hasana. Hata kama watakosea, basi mwisho watakuwa na mwisho mwema, wana hakika wataingia peponi. Mimi na wewe tuitafute pepo iko wapi, tusishughulike na fulani na ilani. Mfano mwingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa hasana ya groups, kama familia, kama organization, kama watu tofauti. Katika familia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, alipita akiona Yasir, Ammar ibn Yasir na babake Yasir na mamake Sumeya wanateswa Ndani ya Makka. Watu walipitia maisha, waliuliwa. Ammar, mamake Sumaya anadungwa kwenye uchi wake na mkuki, kuuliwa. Mtume anaona manadhiri kama yale, anamwambia sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, kweni na subra enyi watu wa Yasir, familia ya Yasir, appointment yenu lini? Peponi. Mtume aliposema hivyo amewapatia wale hasana kwamba wao wataingia peponi moja kwa moja. Ndipo pale hata alipokosea Saidina Ammar akakubali kusema yale maneno bila ya kuiamini ndani ya moyo wake. Alikuwa tayari ana protection, ataingia peponi moja kwa moja. Alikuwa na hakika atakuwa atapewa husnul khatima na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Hii ni hasana. Mfano Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika wakati wa vita vya Uhud, kama sijakosea, mmoja katika ghazawati zake, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika fathi Makkah akajiwa na akapata habari wahi kwamba mmoja katika masahaba zako amekwendea kinyume na amepeleka information Makka kwamba nyinyi waja, yani amefanya khiana daulia, amekhini nchi. Hapo utauliwa shekhe. Nchi fulani aenda kupigana na nchi fulani, wewe habari za nchi yako zile kwamba wao wanapanga jeshi lao ni kadhaa, wako hivi wako hivi, ukaenda kuzipeleka kule kwengine, hukumu yako ni nini? Unanyongwa, au sio? Katokea mmoja katika masahaba katoka Makka Madina, aelekea wapi? Ametuma na barua iende Makka ieleze habari za jeshi la mtume lililoko Madina. Mtume alipopata habari zile akatumana, amtuma Saidina Ali na Miqdad, nendeni sehemu fulani, mtampata kinyanya fulani kiko pale katika hema fulani, chukueni ile barua mrejee nayo. Saidina Ali anafika pale, anamuona yule mama kama alivyosifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia lete ile barua uko nayo. Yule mama mimi sina barua yote. Saidina Ali anamwambia mimi niko na wahi. Mtume hasemi tu akawa ropokwa ropokwa, mimi niko na wahi, uko nayo uko nayo, ima utoe ima tukuvue tutoe, sababu Mtume hawezi kututuma hivi urongo bure bure.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Yule alipoona habari sasa sizo, akaambia basi ngoja nitoe. Akaitoa kwenye nywele zake akampatia Saidina Ali. Saidina Ali akaichukua barua akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Akifika Mtume yuifungua barua, aona mmoja katika masahaba zake ameandika jeshi la Mtume ni kadhaa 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 kadhaa, anatoa siri za nchi. Chini mwisho nani alioandika? Hatib ibn Abi Balta'a, mmoja katika masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidina Umar yuko hapo kati, kashatoa upanga wake, ya Rasulullah, nipe ruhusa huyu nimchinje, hii kichwa yake hii haifai kwa hapo ilipo, niweke chini kabisa. Mtume ngoja taratibu,
sallallahu
amwambia Mtume, amwambia amfundishe Saidina Umar Hasan, amwambia la'alla Allah ittala'a ala ahli badrin faqala a'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum.
Allah.
Huenda kama Mola Subhanahu wa Ta'ala amewatazama watu walioshiriki katika vita vya Badr, akawaambia fanyeni mtakalofanya, nishawasamehe. Hasana, huyu Hatib ibn Abi Balta'a alikuwa ni katika watu wa nani? Watu wa Badr, min ahli Badr. Kwa hivyo hata kama atakosea, Mtume asema nini? Mungu asema i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Aje Mungu ije wahi leo bwana, watu wa Tororo, fanyeni mtakavyofanya, nishawasamehe. Aje kiongozi aseme nini, fanyeni mtakavyofanya, mimi nishawasamehe. Hata tukafanya makosa tutasamehewa. Hata kama yule mtu katika Al-Badr atakuwa amefanya makosa, atakuwa shasamehewa, kwa sababu Mtume amesamehe mtu amefanya khiana ya nchi nzima. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu ana protection. Mtume mwenyewe haruhusiwi kumgusa, Mtume mwenyewe haruhusiwi kumzungumza kwa ubaya. Ako na protection amepewa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La'alla Allah ittala'a ala ahli badrin faqala a'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Nani katika ahli Badr? Watu 300 na Miongoni mwao Abubakar, miongoni mwao Umar, miongoni mwao Uthman. Wewe leo uje wazungumze hao, na Mtume ashasema hao wote tayari washasamehewa madhambi zao. Mimi na wewe tuitafute hiyo madhambi yetu kusamehewa. Sayyidina Uthman anakuja siku anasumbuliwa na mmoja katika akiwa anaswali, anakuja mmoja katika masahaba anampiga akiwa anaswali takriban. Anampiga alikuwa sahibi yule alikuja kwa Sayyidina Uthman min ahli Badr, alikuwa anamfanya nini Sayyidina Uthman akamsamehe?
Ni kuchekesha.
Ha? ايش sababu? Amempiga Sayyidina Uthman. Alikuwa na mmoja ni kidogo kitikiti kidogo, akili zake hafifu, akampiga Sayyidina Uthman. Alipompiga Sayyidina Uthman kwenye swala, yuwaswali, akaja mtu akampiga. Alipomaliza kuswali akauliza ni nani? Akamwambia fulani. Kwa sababu lau si katika Ahli Badr ingekuwa shampiga yule mtu, kwa sababu ni mmoja katika Ahli Badr, hakuna protection, afanya atakapofanya. Tupo Mola Subhanahu wa Ta'ala ndo atamfanyia hesabu yake, hakuna protection. La'alla Allah tala'a ala ahli Badr faqala a'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum, fanyeni mtakachofanya, nishawasamehea madhambi zenu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama alipokuja siku ya Bai'atu Ridwan, walipokuja wale masahaba chini ya mti wakampatia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai'a, Mola akasemaje kuhusu bai'a kama ile?
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Mola amewalia radhi wale waumini walipokuwa wanakupatia wewe bai'a chini ya mti. Ina maana wote waliokuwa chini ya ule mti hatufai kuzungumza kuhusu wao, wako na protection hasana. Laqad radiyallahu, Mungu tayari ako radhi na wao. Tafuta radhi za Mungu wewe, wajuaje uko nazo? Mimi najuaje niko nazo radhi za Mungu? Badala tushughulike kutafuta radhi za Mungu, tunakuwa tushughulika na watu ambao Mungu tayari kashawalea radhi, ako radhi nao. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin. Katika aya nyingine, wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansari walladhina ittaba'uhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Mola amekuwa radhi na wao. Kwa hivyo hawa ni groups wamepewa hasana. Yeyote atakayefanya makosa katika watu hawa, mwisho hali yake itakuwa nini? Ni nzuri. Wakadhalika hadithi ameitaja ndugu yangu Sheikh Mahmud hapa akasema, la tuftahanna al-Qustantiniya fala ni'ma al-amiru dhalika al-amiru wala ni'ma al-jayshu dhalika al-jaysh. Tunasema Konstantinia itafunguliwa, Istanbul ilikuwa inaitwa Islamabul, kisha ikabadilika ikawa ni Istanbul. Tunasema itafunguliwa Konstantinia, itakonkiwa Konstantinia. Yule kiongozi atakayekuwa Konstantinia basi ndio kiongozi bora. Ina maana yule kiongozi hata akikosea bado ni kiongozi bora. Wala ni'ma aljayshu dhalika aljaysh, ina maana lile jeshi katika wale hata akikosea bado hakuna protection. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawapatia protection. Kwa hivyo kushughulika na watu ambao kwamba wako na hasana, wako na recommendation letter. Maana ikiwa ile recommendation letter ikitoka kwa mtu mzito, ni ngumu wewe ku question that guy. Utakuwa you are questioning the guy who recommended it for you. Ikuja habari kutoka kwa mtu mkubwa, bwana huyu mtu ni mzuri, wewe ukaanza kushuku, usimshuku yule alo recommend moja kwa moja.
Alisema
Wewe utakuwa ukimshuku Abubakar wamshuku Mtume, ukimshuku Mtume wamshuku alomtuma Mola Subhanahu wa Ta'ala.
sallallahu
Wahakadha hakadha as-silsila. Hasana ya dhawat ama hasana ya fiat ni nyingi, haina haja kuzitaja zote kwa sababu ya wakati. Sheikh Ali amenipangia. Mwisho kuna kitu inaitwa hasana marahil, stages hizi ambazo kwamba zimepitia. Hasana ya marhala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeprotektiwa marhala ya Mtume kwa kuwa Mtume yupo anatoa wahi, kukosekea kutoka makosa yeye mwenyewe ananyorosha.
alaihi
Na hasana ya khilafa rashida, wakati wa makhalifa wanne hawa marhala yao, Mtume amesema sallallahu alaihi wa sallam, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, sunna ya makhalifa waongofu wenye ambao kwamba wameongolewa, wamepewa hidayah na Mola Subhanahu wa Ta'ala.
sallallahu
Kwa hivyo ile marhala imehifadhika kwa sababu wale makhalifa walikuwa wanashikamana na nusus an-nubuwa ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewapea, lam yahidu anha qaida unmula. Mtume katika hadithi asema al-khilafatu ba'di 30 sana, khilafa baada yangu ni miaka 30.
Sallallahu
Takunu khilafatun ala minhaji an-nubuwa, kutakuwa na khilafa kama vile mfumo wa Mtume alivyoweka, lakini itakuwa miaka 30. Miaka 30 hayo ndio miaka ambapo kumepatikana makhalifa wanne ama watano kwa lugha nyingine, kwa lugha ya tahqiq. Maana makhalifa ni wanne, watano alikuwa ni Sayyidina al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu wa arda, alikuwa ni khalifa kwa kiwango cha miezi 6, ambapo kwa miezi 6 hayo yalikuwa ni miongoni mwa miaka 30 aliyozungumzia Mtume kwamba kutakuwa na khilafa ala minhaji an-nubuwa.
sallallahu
Kisha kukaja daula al-Umawiya, ikawa khilafa hasana yake, swali ni marefu nisamehe, lakini nishamaliza. Hasana ya marhala kama ile ni kuhifadhiwa Uislamu na kuweko jihad, kufunguliwa miji mingi, pamoja na kwamba kulikuwa na uharibifu katika khilafa wakati ule, lakini ile protection waliopewa ni kwamba hawa watahifadhi baitat al-Islam, yai la Kiislamu, na watakuwa ni wenye kufanya futuhat. Mtume amesema la hijrata ba'da al-fathi walakin jihadun wa niyya, hakuna hijra baada ya fath, lakini ni jihad. Na kadhalika dola zitakazokuja baada ya hapo mpaka dola hii ya Khilafa al-Uthmania imepatiwa hasana kupitia hiyo Latuftahanna al-Qustantiniya na wengine, mpaka hii marhala tulikuwa ndani yake ambapo kwamba ni marhalatu al-Ghuthaiya aliyozungumza ndugu yangu Sheikh Mahmud. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliwahi kusema na kwamba hakukosekani kheri katika umma wake sallallahu alaihi wasallam katika kila marhala, pamoja na uharibifu uliopo, utakuwa na watu ambao kwamba ni wenye kueneza kheri, ambao kwamba ile kheri itapatikana kupitia mikono yao.
sallallahu.
Tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atupatie fahamu nzuri za kuweza kufahamu maneno ambayo kwamba ametuelekeza nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atupatie uwezo wa kuhifadhi vitu viwili ambavyo kwamba ndio minhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi. Mtume ametuambia kwamba ukitaka kusalimika, Muislamu aliosalimika, Muislamu wa kweli ni yule ambaye kwamba amesalimika ulimi wake kutokamana na uchafu na amesalimika mkono wake kutokamana na damu za watu. Ulimi wako haukuwepo wakati wa makhalifa, basi sasa hivi usiingie kwenye uchafu wa wakati ule. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Ulimi, mkono wako haukumwaga damu wakati ule, usimwage damu sahihi kwa fitna ya wakati ule. Usimwage damu sahihi kwa fitna ya wakati ule.
Wakati ule.
Shiari yetu sisi ni hifdhu lisani. Shiari ya shekhe letu Al-Habib Bakar al-Mashhur ni hifdhu lisani min adh-dhanb wal yadi min ad-dam, kuhifadhi ulimi kutokamana na uchafu. Usimtukane mtu, usitukane masahaba, usimtusi mtu, usimzungumze mtu kwa ubaya. Wa hifdhu lyadi min ad-dam, hifadhi mkono wako kutokamana na damu yoyote, usimpige mtu, usinyoshe mkono wako kwa batil, ndipo utasalimika na ndipo tutaweza kuingia pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tukiwa na radhi. Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Ametofautisha watu wapishana, mtu atakuwa ni mchaji Mungu zaidi ya mwingine. Mtume asema, Mola asema hawako sawa wale walisilimu kabla ya fathi Makka na wale walisilimu baada ya fathi Makka, lakini wote Mola kashawaahidi wema, atawalipa wema. Sisi tutafute hiyo kulipa wema na Mola Subhanahu wa Ta'ala, tusitafute radhi zake Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kufuata manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo ndio niliokusudia kuzungumza. Ikiwa nimepata kheri, ikiwa nimekosea basi mtasamehe inshallah, na kama kutakuwa na